Lakini katika hilo mimi niondoe uzalendo kwa sababu mimi nakwenda na rekodi na nyimbo ya timu ya taifa ya Tanzania. Mimi wewe umri wako wakati unasoma hujaimba nyimbo ya taifa wala mchaka mchaka wewe chinja chinja hujafanya. Lakini mimi kwa sababu naheshimu wimbo wa taifa, wimbo wa taifa unasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe wako wapi?
Ila hata Biblia inasema muombe adui yako mema.
Naam?
Biblia inasema muombe adui yako mema.
Sasa mimi nikuombea Yanga, mimi Yanga ndugu zangu. Wewe katika akili yako.
Ila sio adui, ni mtani.
Ngoja. Ngoja.
Ni mtani tu, sio adui.
Ngoja. Kwani asili ya utani ni nini?
Wapo kwenye
Sasa basi tubaki kwenye utani na watania wafungwe. Sema ndio.
Wape moyo kidogo, wapo kipindi kigumu hiki.
Huwezi kumpa moyo mtu unamuona kasaka la mauti, unampaje moyo?
Kipindi kigumu hiki wapitia.
Inshallah kitakuwa kigumu zaidi. Mimi katika vitu ninavyoviomba duniani kwenye klabu yangu, wallahi Mungu anasikia. Wafarakane, wagombane, wafungwe. Mimi roho yangu burudani. Yaani mimi burudani. Yaani mimi nikiwakuta Yanga wanapigana, naenda kujificha naambia Mungu ule ugomvi uendelee zaidi. Mimi roho yangu burudani. Yaani Yanga wakiwa wanagombana gombana mimi kwangu starehe kabisa shehe.
Ila Ally Kamwe anasema nyote wagonjwa.
Sio Ally Kamwe yule Alphonse Ali mimi bwana. Na leo kawaambia watu tukitaka kushinda twendeni na nguvu moja, akachukua slogan ya Simba. Kataa mwandishi ulikuwepo. Kataeni.
Ulimsikia?
Alphonse kasema leo.
Kasemaje?
Tukitaka kushinda twende na nguvu.
Moja.
Slogan ya Simba nasema nguvu.
Simba nguvu.
Leo anapata akili kumbe anajua slogan ya nguvu moja na nguvu.
Shukrani sana Miko.
Asante, nami niwashukuru sana.